Barikiwe sana mahali popote ulipo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Alice Rusula kutoka Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa neema na kibali jioni ya leo. Namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa nafasi hii ili niweze kuleta ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Roho Mtakatifu ameongea na mimi, amesisitiza kwa habari ya mavazi, kwa habari ya mavazi, hususani mavazi ya watumishi wa Mungu ambao wanahudumu madhabahuni. Kabla hatujaenda mbali, hebu nimshukuru Mungu. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakusifu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakushukuru. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe ni kimbilio letu. Wewe ni msaada wetu. Asante Mungu kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi wetu, ndiye mwalimu wetu, ndiye anayetuongoza katika kila tunalolitenda. Neno lako linaniambia ya kwamba walio wa Bwana huwa wanaongozwa na Roho wako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba Baba, jioni ya leo, huyu ambaye anasikiliza audio hii, ukaruhusu Roho wako Mtakatifu akamfunulie zaidi na zaidi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tukisoma tuangalie kwenye kitabu cha Methali, Methali sura ya 7. Neno la Bwana anasemaje? Methali sura ya 7 na mstari wa 10. Methali sura ya 7 mstari wa 10. Neno la Bwana anasema, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Haleluya. Mungu akubariki sana. Tunaposema mavazi, nini maana ya vazi? Vazi ni nguo ambayo unaivaa ili uweze kuficha utupu wako. Ni nguo ya kujistiri, ni namna ambavyo unavyoweza kujistiri ili uweze kuficha utupu wako. Lakini pia vazi ni utambulisho wa mtu. Kuna watu tunawatambua kupitia vazi alilolivaa. Kwa mfano, wapo zamani wafalme walikuwa na mavazi yao. Mavazi, ukimwona mfalme ana mavazi yake, atakuwa na taji, atakuwa na vazi linalotoka juu mpaka chini. Kuna namna ambavyo mavazi yao alikuwa amedariziwa, alikuwa sio mavazi ya kawaida. Kuna mavazi ya watu wa usalama. Mpaka sasa wanajeshi, traffic police, ukimkuta barabarani utatambua ya kwamba huyu ambaye nimekutana naye ni traffic, huyu ambaye nimekutana naye ni mwanajeshi. Kuna wanafunzi wa primary, wanafunzi wa secondary, mavazi yao yanatofautiana. Utakapokutana na mwanafunzi wa primary utatambua ya kwamba huyu mwanafunzi ni wa primary. Na wakati mwingine lazima wana nembo ya shule inayoonyesha mwanafunzi huyo anatokea shule gani. Watoto wanafunzi wa sekondari wanatambulika pia kwa mavazi yao, pia kwa ile nembo pia unaweza ukawatambua. Kuna aina nyingine ya mavazi, wahudumu wa hospitali kama manesi, madaktari, unapowaona hata barabarani utajua ya kwamba huyu ni daktari, huyu ni nesi. Wanatambulika kulingana na mavazi yao. Kuna mavazi hapa nimesoma mavazi ya kikahaba, lakini kabla sijafafanua kwanza huko kwenye mavazi ya kikahaba, maana ndipo palipo na somo langu. Kuna mavazi ya watakatifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 29 mstari wa 29, Kutoka 31 mstari wa 10, Kutoka 35 mstari wa 19, nenda kaangalie. Utakutana ilikuwa ni habari ya Haruni. Haruni kuhani, Haruni na wanaye walikuwa wanasema kwamba mavazi, walikuwa wanaongelea mavazi matakatifu, naivela, zile naivela waliokuwa wanawavarisha, walikuwa na mavazi maalum kwa ajili ya kazi ya madhabahuni, mavazi ambayo walisema ni mavazi matakatifu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia sasa kwenye somo letu, kuna mavazi sasa mengine ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba anatofautiana na mavazi yote ambaye tumeangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mavazi ya kikahaba ni mavazi ambayo lazima ataruhusu utupu wako uonekane. Atakuruhusu utupu uonekane kwa sababu ana lengo fulani. Kuna lengo, kuna kusudi nyuma ya hili vazi la kikahaba. Unapoona mtu amesema kwamba, wakasema amevaa kama kahaba, kuna namna ambavyo amevaa kwa namna ya kuvutia, kwa namna ya kuvutia wanayemtazama, hususan wanaume, kwa sababu ana ajenda ya siri nyuma yake. Haleluya! Bwana Yesu akubariki sana. Endelea kunisikiliza. Huyu kahaba yeye amevaa vazi hili kwa sababu kwanza yuko kibiashara, anauza mwili wake, kuna faida anaitafuta humo ndani. Lakini kuna wengine wanavaa mavazi haya ya kikahaba, niweze kusema kwamba sio hata kwa ajili ya kupata faida, lakini amevaa kwa sababu kuna nguvu nyingine ya kipepo ambaye imekaa nyuma yake inayemsukuma kuvaa hivi. Yamkini akawa anajua, yamkini hajui, lakini na mimi nakwambia ya kwamba kuna nguvu ambaye inakusababisha wewe uweze kuvaa nguo ambaye lazima itaonyesha kitovu. Mwanamke, binti, umevaa nguo ambayo inaonyesha kitovu. Mwanamke, umevaa blouse ambaye lazima mgongo wako uwe wazi, kitovu chako kiwe wazi. Kuna nguvu nyuma yake, kama sio kwa ajili ya kujiuza, ni kwa sababu shetani amekupiga upofu, hauoni, hauelewi. Kuna wengine atavaa gauni lake ni lirefu kabisa, lakini limemchora mwili kuanzia juu mpaka chini, linaonyesha maumbile. Haya ni mavazi ya kikahaba. Kuna mwingine atavaa suruali ama taiti, kuna vitaiti, ile taiti inamchora mpaka nguo ya ndani ambaye ameivaa inaonekana. Ile tight inakuwa transparent, inaonyesha maumbile yake, inaonyesha na chupi aliyoivaa. Haya ni mavazi ya kikahaba, haya ni ya mavazi kwa ajili ya kuseduce. Sasa mimi nataka niingie, nirudi sasa kwenye pointi yangu kwa watumishi wa Mungu. Hawa ndio nimelengwa siku ya leo, nimetumwa kwa hawa watumishi wa Mungu. Nyie mnaye hudumu madhabahuni, mabinti nyie mnaye hudumu madhabahuni, waimbaji mnaye hudumu madhabahuni, wakina mama wake wa wachungaji, wakina mama wachungaji ambaye mnavaa mavazi ya kikahaba. Utasema, mtumishi, tunavaaje mavazi ya kikahaba? Hebu jitazame ulivyovaa. Leo hii mama mchungaji, leo hii mchungaji, umevaa nguo inaonyesha kuanzia juu mpaka chini, ulivyochorwa, ulivyoumbwa, hips zimetokezea kule, umesimama mbele. Wewe ndio unayetaka kuhubiri neno la Mungu, wakati Mungu amesema ya kwamba tuvae mavazi ya kujisitiri, lakini wewe umevaa hivyo. Kuna nguvu nyuma yako, kuna kitu nyuma yako, kuna kitu nyuma yako. Kuna nguvu ya shetani, kuna nguvu ya kipepo nyuma yako. Umesimama mbele ya wanaume, umesimama mbele ya watumishi wa Mungu, unaenda kuhubiri neno, lakini muonekano wako haupendezi. Wengine wamevaa masuruali, nguo suruali. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Najua ya kwamba wengi hamtaki kuelewa ili andiko, lakini mpende msipende ni sahihi. Wewe ambaye utaongozwa na Roho Mtakatifu utajua ya kwamba haya ninayesema ni sahihi na ni kweli. Biblia inasema ya kwamba mwanamke asivae mavazi ampasayo mwanaume. How comes wewe umevaa suruali, umesimama mbele na suruali yenyewe umevalia kitopu kiko juu, Sehemu zako za siri ziko wazi, nyuma hips zimejichora ziko wazi. Unataka tusikilize neno linalotoka kwa Bwana kupitia wewe, ama shetani amekaa nyuma yako ndio anayekuvuvia hiyo nguvu? Watumishi wa Mungu, nataka niwaambie ya kwamba Roho Mtakatifu hajafurahia mavazi yetu.
Hafurahii mionekano yetu. Wengine wameamua kuonekana hawana utofauti na watu waliopo bar, hawana utofauti na wale wadada wanaye serve bar, wale wanayetumika kwenye bar. Unakuta mtumishi wa Mungu kabisa ambaye anasoma maandiko, ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, lakini ameweka kope kwenye macho. Jamani, hapana. Ameweka kucha, kucha zimetoka huku mpaka kule, unaonekana kama jini fulani. Inakuwaje? Inakuwaje? Wewe ni roho yupi anayekuongoza? Biblia inasema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Lazima tulipofikia tuwe tofauti na watu wa nje. Sisi ni wana wa Mungu, sisi ni barua zinazosomwa. Utakuwaje tofauti na kahaba uliopo barabarani na wewe uliopo madhabahuni? Utamwambia nini kuhusu wokovu wakati unafanana naye? Umejichora rangi, una rangi tofauti tofauti kwenye kope, Umechorachora kwenye macho. Macho yako umechora rangi za bluu na njano, zinaendana na nguo ulizozivaa. Hapana, haipendezi, haipendezi. Ifike wakati upige goti mwanamke, wewe unayehudumu madhabahuni, wewe mwimbaji unayehudumu madhabahuni, mlilie Mungu, mwambie Mungu, nataka unifunulie haya wanayesema ni sahihi, haya wanayesema ni kweli. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakufunulia hiki ninachokisema, na mimi ni shahidi, kwa sababu na mimi nilikuwa nafanya kama hayo unayafanya. Nilikuwa na hayo mawigi. Una wigi la rangi tatu, bluu, njano, nyekundu. Una wigi la rangi mbili, una rasta za aina nyingi. Nimeshasema hapo mbele, hivi vitu vyote vinaweka mlango mpana wa shetani, vinaweka mlango mpana kupigwa, kuvamiwa na nguvu za giza. Majini mahaba hayatakoma kwako, kwa sababu ni mlango mpana. Majini mahaba, kuna siri za shetani zimejificha humo ndani. Mimi nataka nikuambie siku moja, nataka nikushuhudie hiki kitu kidogo. Siku moja mimi, hata mimi ukija kuangalia kwanza kwenye picha zangu za huko nyuma, na mimi nilipenda sana huo urembo, nilipenda sana wigi, nilipenda sana kupaka kucha, nilipenda sana na lip shine, lipstick, nilipenda sana makeup kepesi, nilipenda sana kuonekana na shine. Lakini kuna tabia zinazojificha nyuma na hilo na hayo mavazi, nyuma na huo muonekano. Sitaingia sana kwa leo, lakini nataka nikwambie kitu ambacho Roho Mtakatifu alinifunulia. Siku moja nimelala nikaota ndoto moja. Ndoto ilikuwa hivi. Nilikuwa nyumbani kwangu, naona nilikuwa niko kwenye eneo, nyumba ilikuwa kama gorofa, nimesimama juu. Ninaangalia kwenye getini pale. Nilipokuwa pale naangalia, nikaona mtumishi wa Mungu mmoja amekuja na kundi lake, kundi la watumishi wa Mungu, kundi la washirika. Walikuwa wanakuja kwangu. Nilivyowaona, nikafurahi, nikaona kwamba mtumishi wa Mungu amenitembelea. Nikakimbia ndani chumbani kwangu ili niweze kujisafisha. Nilisema hebu nini, nikabadilishe nguo, nikaoge, nikapendeze ili niweze kuwapokea. Nikatoa agizo kwa watoto wapokee huyu mtumishi wa Mungu na hao ambao walikuwa wamekuja nao, wakaenda sebuleni. Walipokuwa wako sebuleni, mimi niko chumbani kwangu. Roho Mtakatifu aliniwezesha kuwa nasikia nini kilikuwa kinaendelea. Nini kilikuwa kinaendelea? Ni kwamba walikuwa wanamwabudu Mungu. Waliweka nyimbo ya kwanza kumwabudu Mungu. Huko chumbani mimi niko kwenye sinki najaribu kunawa. Nilikuwa nanawa uso. Nilikuwa naona nanawa uso. Uso wangu ulikuwa nilikuwa na vitu kama rangi. Nimepaka. Ilikuwa makeup. Kwa kipindi hicho nilikuwa napenda sana kujipamba, kuweka makeup. Nilikuwa siwezi hata kutoka, siwezi chochote. Yaani nilikuwa napenda nipendeze, niwe na muonekano wa kuvutia sana. So nikawa najaribu kusafisha uso. Kila ninavyojaribu kusafisha uso, ile makeup au ile powder niliyokuwa nimepaka haitoki, bali inakuwa kama rangi ambaye au mafuta fulani vinazidi kusambaa, vinazidi kutapakaa usoni. Nikajaribu kichwani, nikaona kichwani nilikuwa na rasta hivi. Nilivyokuwa najaribu kupitisha hivi Kichwani vile virasta vinanyofoka, yani hakuna kinachoendelea. Nilichelewa kule kwenye sinki nikiwa nasafisha uso, najaribu kuchana vichaniki, uso hautakati, yani vinakuwa vurugu. Huku wanayemwabudu Mungu wanaendelea nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, mpaka wakamaliza, mimi bado niko huku. Mpaka wale watumishi wa Mungu wakaaga, mimi bado niko pale. Nikasikia sauti inaniambia, Alice, hautokaa uwe na ushirika na mimi ukiwa umejipaka hivyo vitu, achana navyo. Mtu wa Mungu, niliamka katika huo usingizi, nikaelewa kwamba ni Roho Mtakatifu anasema na mimi, nikaelewa ya kwamba ni Mungu anasema na mimi. Haikuwa kazi nyepesi kuacha. Nimekuwa nikiacha narudia, naacha narudia, lakini namshukuru Bwana Yesu. Nilipofikia ni hatua nzuri sana. Naweza nikatoka bila kupaka, naweza nikasimama mbele ya watu bila kupaka. Hivi vitu vina nguvu sana, vina nguvu sana, vina nguvu sana kiasi kwamba kwa akili zako huwezi kuacha, lakini pamoja na Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia, anaweza kutusaidia tukaacha, tukaweza kusimama tukiwa tumemwakilisha Kristo katika mavazi yanayofaa, katika mavazi ya kupendeza. Mwanamke, vaa vazi linalokupendeza. Mwanamke, jitazame kabla hujatoka. Huna haja ya kwenda kuvutia wanaume waliopo nje, huna haja ya kwenda kuvutia mapepo. Jitazame, jigeuze mbele na nyuma, uone ya kwamba hutaangusha mtu, uone ya kwamba umesimama kama Mungu anavyotaka. Wengi mnasema kwamba Mungu anaangalia ndani tu, haangalii mavazi. Unajidanganya, kwa sababu ingekuwa hivyo hiyo roho yako ungeipandikiza labda kwenye mti, lakini Mungu ameliweka kwenye mwili wako, ambaye anasema ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tujaribu kubadilika. Miili hii ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu tuivishe vitu vinavyofaa, vitu vinavyomwakilisha Kristo. Hata ukionekana nje uonekane wa tofauti. Watumishi wa Mungu waimbaji, watumishi wa Mungu wa pastors, wanawake, ninawasihi, rudi magotini, mlilie Bwana akufunulie hivi vitu. Ni vingi sana Mungu ambavyo alinifunulia. Sitoweza kuviongea vyote kwa wakati mmoja, lakini nitaendelea kumwomba Mungu anipe nafasi niongelee kwa habari ya wigi, namna nilivyoacha wigi, namna nilivyoacha suruali, namna nilivyoacha kila kitu unachoniona, unachowaza wewe, na mimi nilikifanya, lakini kwa neema ya Mungu mpaka sasa sifanyi. Mungu akubariki sana. Ninakuombea sana, kwa sababu hivi vitu vina siri kubwa. Vina siri mama, vina siri inayodhoofisha ndoa yako. Wengine ndoa zimekuwa ndoano kwa sababu ya haya mavazi ambayo yamebeba nguvu za kishetani. Hakuna maelewano ndani ya ndoa kwa sababu hiyo. Mwanamke amejawa kiburi kwa sababu ya hayo mavazi na huo muonekano wake. Hebu acha, acha. Wokovu ni sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ukihitaji ushuhuda zaidi, wewe nitafute kwa simu yangu 07 45 12 14 43. Mungu akubariki. Shalom.